Powered by Amazing Sound Studio.
Bana, mambo vipi mdau wa 27 TV ambaye kila siku ama kila day wakati na muda kama huu waga unakaa hapa kwenye device yako ya nguvu unaendelea kusikiliza na kutazama mastori mengi za town. Bana, unakuja una take ma profile ya wasanii mbalimbali ya watu ambao ni masuperstar mbalimbali ambao wanakuwa wametisha kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, wametisha kinoma noma kwenye muziki wetu, wametisha noma noma kwenye sanaa kwa ujumla. Leo hii bana, nimekuletea profile ya mtu mzito ambaye actually anafanya vizuri sana kwenye industry hii ya Bongo Flava. Leo hii bana, tumekuja na profile ya nguvu ya mwanadada mmoja hivi ambaye ni anakimbiza kinoma noma sana na amekuwa na mwaka mzuri sana kwa mwaka huu wa 2022. Sasa leo uko na mimi L5_presenter na kumetisha kinoma noma unapoendelea kunitegea sikio. Leo nakuletea historia ama profile ya mwanadada Nandy the African Princess ambaye anafanya vizuri sana kwenye game hii ya Bongo Flava. Bana, Nandy amezaliwa Moshi Tanzania tarehe 9 Novemba 1992. Ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo kutoka nchini Tanzania. Actually utakuwa unamjua, na jina lake kamili la kuzaliwa anaitwa Faustina Charles Mfinanga na amezaliwa Novemba 9, 1992 Mawenzi, Moshi, Tanzania. Na kazi yake bana ni mwanamuziki, lakini kuna ishu zake zingine nyingi nyingi sana anazozipiga mtaani. Bana, mwanadada Nandy kwenye swala zima la maisha yake ya awali, tunamzungumzia kwamba Nandy alizaliwa na mwanamama mmoja anaitwa Mary Charles ambaye alikuwa ni fundi kushona, yani fundi cherehani, na babake anaitwa Charles Mfinanga ambaye ni fundi makenika. Na jina la Nandy bana ni kifupi cha jina lake halisi, anaitwa Nandela jina lake halisi. Alianza kutumbuiza akiwa na umri mdogo kabisa, akiwa na miaka 5 tu. Alikuwa ni mwanachama hai wa kwaya KKKT, mafunzo ya Jumapili ya kanisa la KKKT huko Moshi. Alimaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi Mawenzi, baadaye akajiunga na Lomwe High School ambapo huko alikuwa mwanakwaya mkuu katika shule hiyo. Baada ya kumaliza elimu ya juu alijiunga na chuo cha biashara CBE Dar es Salaam Tanzania. Bana, unaona kabisa mwanadada Nandy yeye ameanza muziki akiwa na umri mdogo kabisa, umri wa miaka 5, sio mchezo, na ndio maana mpaka time hii hapa anaendelea kukimbiza kinoma noma. Na kwenye profile nzima ya kazi yake bana, tunakumbuka mwanadada Nandy, issue ambayo imemtambulisha sana ni THT, Tanzania House of Talent. Bana, kazi yake alianza kujulikana baada ya rafiki yake kumtambulisha kwa Ruge Mutahaba. Actually, rest in peace Ruge Mutahaba aliweza kututoka miaka hapo nyuma, mchango wake tunaujua. Ambaye Ruge Mutahaba alikuwa ni afisa mkuu mtendaji wa Tanzania House of Talent THT. Hapa ndipo alikutana na Ima the Boy ambaye ndiye alikuja kumtayarishia kibao chake maarufu cha Nagusagusa, wimbo uliokuja kutamba mno wiki tu tangu kutolewa kwake. Mwanzoni mwa mwaka 2016 alishiriki kwenye mashindano ya kuimba yaliyoandaliwa na Tecno. Shindano lilishirikisha wasanii wengine kutoka nchi kibao za Afrika na kipindi cha fainali kilichofanyika huko Lagos, Nigeria, Nandy aliibuka kama mshindi wa pili. Shindano hili lilimkuza kimuziki hasa katika swala zima la utumbuizaji jukwaani. Alipata maarifa muhimu kutoka kwa magwiji wa muziki kama vile Mwelo Abaga, Yemi Alade na Bin wa Sauti Sol bana. Na mwaka 2017 alitoa kibao cha One Day ambacho kilisukuma kazi yake na hatimaye kumpa nafasi kadhaa zilizomfanya kushiriki kwenye Coke Studio Africa 2017, na mwaka huo huo akaja kushughulika kwenye tuzo za All African Music Award katika kundi la wanamuziki bora wa kike kutokea Afrika Mashariki na kuibuka mshindi, na akatoa kibao kiitwacho Kivuruge, na ameendelea kutamba kinoma noma. Na baada ya hapo akapata collaboration na kijana kutokea 254 Kenya, anaitwa Willy Paul. Ngoma ilikuwa ni ya moto kinoma noma. Ngoma ilikuwa inaitwa Hallelujah. Pia kwenye swala zima la tuzo na chaguzi alizowahi kupita ni mwaka 2017 alipita kwenye share ya tuzo ya All African Music Award, msanii bora wa kike akiwa anatokea Afrika Mashariki, mpokeaji akawa ni Nandy na tukio lake alikuwa ameshinda kabisa. Na mwaka 2018 aliweza kuwa nominees kwenye tuzo za AML Awards Africa kama msanii bora chipukizi, na Nandy akaweza kupita nayo hiyo tuzo. Actually mwaka 2022 ameweza kufunga ndoa na mwanamuziki mwenzie Billnass ambaye mpaka sasa hivi ameweza kubarikiwa mtoto mmoja.
Na wanaendelea kuishi maisha yao safi kabisa, wakiwa wanaendelea kufanya muziki wa Bongo Flava. Mambo yalikuwa ni mazuri sana, japokuwa kwenye maisha yake ya mahusiano alikuwa na ups and downs, lakini mpaka time hii tunazungumza bana, ni mwanandoa na ana mtoto mmoja, na anakwambia Mungu akijali basi wanaendelea kuongeza, wenyewe watafyatua tu, basi mambo yanakuwa ni safi kabisa. Leo hii kwenye 27 TV tumemwangalia mwanadada Nandy kwa ufupi, lakini profile ni nzito ambayo imeshiba. Ndio maana nilikwambia ma stories town, tunaongelea zile story ambazo zimekuwa zimeteke kwenye entertainment, alafu tunakuwa na stories zote ambazo zilikuwa zimeteke headlines kwenye mitandao ya kijamii na issue zingine. Eh bana, hii ilikuwa ni profile ya mwanadada Nandy, na time nyingine tutaendelea kuongelea watu wengine wazito. Uendelea kutegea sikio na kuitazama 27 TV. Hakikisha umelike, umecomment, umesubscribe kwenye akaunti yetu hapo, alafu komentisha kinoma noma, maana ukisubscribe inatokea alama ya kengele hapo chini, alafu unabonyeza unakomentisha kinoma noma. My name is L5 times 2, unakomentisha kinoma noma. Ukifanya hivyo ukapita kwenye akaunti yangu ya Instagram @L5_presenter, unakomentisha kinoma noma, unaweka comment yako, unataka ni nani tupite naye, utakuwa umepita naye hapo, na sisi tutapita naye, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Niseme tu I'm done for today. Thank you and welcome again on 27 TV, my story is in town.